Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Watu wanasahau hata kusema jamani, diwani amefanya library imepatikana, mbunge kafanya uzio umepatikana. Kuna watu wamesahau kama haya mambo yamefanyika, lakini tukikumbushana kama binadamu yanatukaa zaidi kwenye vichwa vyetu. CCM oyee! Kwa hivyo uhai wa chama ni ajenda ya kudumu na ya muhimu kwenye chama chetu, na mimi nitawapitisha kwenye pointi tatu tu katika uhai wa chama. Cha kwanza, wanachama wenyewe. Hivi niwaulize swali viongozi, mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi ndio chama chako na mimi pia na kisoda, au sio? Hivi sisi tusingekuwepo, hiki ni chama? Viongozi, sijasikia jibu lenu. Kama sisi viongozi tusingekuwepo, hiki ni chama?
Sio chama.
Sio chama, si ndio? Kwa hivyo kumbe ili chama kiwepo, lazima sisi wanachama tuwe sehemu ya chama hicho. Kwa hivyo mwanachama wa CCM ndio mali muhimu kwenye Chama cha Mapinduzi kuliko mali zote, mimi ninavyoamini. Chama siku hizi tunasema siasa na uchumi, mnajua? Si ndio? Hivi kama chama kina magorofa kama yale Kariakoo na hakina wanachama, hicho ni chama? Kwa hivyo kumbe namba moja kwenye chama chetu ni mwanachama mwenyewe. Kwa hivyo sisi viongozi na wanachama wote tunapaswa kujilinda au kuwalinda wanachama wa chama chetu cha wasitawanyike tawanyike kama ng'ombe wasiokuwa na mchungaji. Ni lazima tuwe na mipango madhubuti katika matawi yetu, katika mashina yetu, katika kata yetu na katika wilaya yetu, kuwatunza na kuwalinda wanachama kama mboni za macho yetu. CCM oyee! Keko safi. Na hapa mtendaji amesema uchaguzi ni namba. Sasa amesema?
Ndio.
Kwa hiyo namba inaanza na mwanachama. Wale wengine vidole juu mnawajua? Vidole juu viwili mnavifahamu. Waga wana tabia kama ya mbwa, anabweka pa. Ukiingia kwenye 18 ndo anakuja mzima mzima, si ndio? Ndio tabia zao. Na mbwa anaweza kawa mmoja tu, watu mko kama 20 akawatisha mkakimbia. Ndio kama wale vidole juu au wale zambarau. Kwa hivyo wanachama ndio mali ya msingi ya chama chetu na ndio nguzo muhimu ya uhai wa chama chetu na uimara wake. Na katika hili mwenyekiti, nataka niwapongeze viongozi wa Keko. Hongereni sana kwa zoezi ambalo tumelifanya. Tumeitikia wito wa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa chama ambaye ndio muasisi. Na kwa kweli katika wenyeviti wa chama waliopita wengine ni wa siku nyingi kuliko mimi, ukiwemo mwenyekiti na viongozi wengi hapa. Mtakubaliana na mimi kwamba hakuna mwenyekiti wa CCM taifa. Na tunaweza tukasema jamani, kwenye vijiwe vya kahawa, sio? Haya, wewe Zambarau tuambie kwenye Keko mko wangapi? Aseme. Lakini mwenyekiti wa kata ya Keko una uhakika kabisa, mimi kwenye kata yangu ninao wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tena walio hai wana kadi za kielektroniki. Wako wangapi katibu?
835,000.
800,000.
800.
CCM oyee! Katibu anakimbia spidi zaidi, anataka wale wengi zaidi. Endelea kusajili wafike 800,000. Kwa hiyo wanachama, mwenyekiti una uwezo wa kutamba kwenye Keko nzima. Sisi tuko wale ambao tayari tumeshasajiliwa 8,000. Haya, weza ambao tuambie mko wangapi? Atakimbia. Hana cha kusema. Mwambie vidole juu aseme wao wako wangapi. Alafu kesho yule atakwambia umemwibia kura. Mmeona viongozi wetu hiyo? Na ndio maana katika hii kama kuna mchezaji amecheza namba 6 hii kama hatuja ucho sio. Basi ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye!
Umeharibu pale pale kwa mwanzo.
Nimempa pressure kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sasa kuwa na uhakika wa takwimu zetu mwenyekiti. Na hili niombe kuanzia wewe mwenyewe kiongozi wa kata mpaka kwenye mashine, tuwe na uhakika. Tujiridhishe tena na tena, tuwe na uhakika sisi ni wangapi kwa uhakika wa 100% bila mashaka. Alafu tuwajue wale wapenzi wakereketwa na mashabiki zetu pia ni wangapi, na wale wengine wa upande wa pili pia ni wangapi. Alafu baadaye tutakuwa kwenye mazingira mazuri ya ushindi wa chama chetu. Kwa hilo ni jambo la msingi kwenye uhai wa na kazi ya kusajili wanachama na kuwaingiza kwenye chama ni endelevu, na ndio maana Sasa hivi kuna kijana hapa atakuwa anafanya kazi hizi na Mama Samia mwenyewe mwenyekiti wetu wa chama atamlipa kila mwezi huyo kijana kwa malengo ya kusajili kwa siku watu 50. Kwa hiyo hao vijana tena, hebu angalia jinsi mwenyekiti wetu alivyokuwa ameshazalisha ajira nyingine. Hii sio ajira hii. Mkisema kuna uhaba wa ajira, hii Dr. Samia Suluhu Hassan hajaleta ajira nyingine kwa vijana wetu ndani ya chama chetu, au sio? Kwa hivyo usajili ni kazi endelevu. Niombe mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri tukasimamie kazi hiyo, tuendelee kwa nguvu sana. Wala wanaosema mfereji na chama kwani ni nini na nini, wale watakuwa na matatizo yao binafsi, wala shida sio mfereji. Kwa sababu kwa mtu timamu ambaye anajua Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi gani, hawezi kuja na hoja hiyo kwamba huu mfereji ni shida sana, mimi nitakuwa Chadema. Huyu ana matatizo binafsi. Nasema uongo watu wa Keko? Kwa sababu chama chetu kazi yake ni kupokea changamoto na kutafuta ufumbuzi, na ndio maana unaona wenye viti hapa wamezungumza baadhi yao, diwani kazungumza, mbunge amezungumza namna gani wakiongozwa kwa pamoja, sisi sote tukiongozwa na rais wetu katika kuangalia wapi wananchi wana kero na nini kifanyike. Kwa hiyo tunaamini wale waliosema hivyo watatuelewa muda si mrefu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Sisi wajibu wetu ndo kama hivi leo mbunge kaja anasema mambo makubwa yaliyofanywa kwenye jimbo la Temeke, si ndio? Hapa kata ya Keko. Tena mambo haya wala hayahusu watu wa Makangalawe, yanatuhusu sisi watu wa Keko tu. Kazi kubwa imefanywa na rais wetu Dr. Samia, ameleta fedha nyingi za maendeleo katika miradi hii. Zile fedha za miradi, hata ule mfereji pale ulipoishia ni fedha nyingi. Zile hata mtu angesema hivi azikwapue kama yeye, angetajirika kiasi gani? Lakini kiongozi ameona azilete kwa wananchi kusaidia. Kwa hivyo ni kazi ambayo itaendelezwa. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni ya Chama cha Mapinduzi na ni serikali sikivu. Mambo haya tukawaambie wananchi wengine, serikali yetu ya CCM inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni sikivu. Tatizo linafahamika, utatuzi wake ni mipango ya uongozi. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo twendeni tukaendelee kuwaongeza wanachama. Jambo la pili kwenye hilo ndugu zangu ni vikao. Tukishakuwa na wanachama sasa hivi tuko 8,000 na kitu, kama hatuna utaratibu wa kikatiba wa kufanya vikao vyetu kwa mujibu wa maelekezo ya chama, hao watu watakuwa ni sawa na kondoo wasio na mchungaji au ng'ombe wasio na mchungaji. Kumbe tutumie vikao kuendelea kuwa maintain hawa wanachama wetu. Lakini vikao ndivyo tanuru la mambo yote yanayoendelea kwenye kata ya Keko. Uongo kweli? Yawe ni mambo ya chama chenyewe, yawe ni mambo ya serikali. Diwani wewe ni shahidi, mlikaa pale halmashauri kuu yenu kuzungumza habari ya soko, si ndio? Kiko chama kenyewe kimekaa kuzungumza habari ya soko. Tumejiuliza kwa nini vyama vingine havijakaa, si ndio? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndicho chama chenye ajenda za Watanzania, na mmekuja mpaka wilayani tumepokea, na sisi tumezungumza kwenye kamati ya siasa ya wilaya habari ya soko la Keko hili ambalo diwani alisema hapa, na chama chetu kupitia kamati ya siasa ikiongozwa na Mama Zena Yusuf Mgaya tumetoa maelekezo serikalini, hatua ziendelee kuchukuliwa kuhakikisha lile eneo linakuwa salama salimini, kwa maana ya kuja kuwa na matumizi ambayo tunayatarajia sisi wanakeko. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo vikao kama visingekuwepo, hii ajenda ingekuwa ni kama ya sokoni, lakini viongozi mmesimamia vizuri kwa kupitia vikao vyetu. Nasisitiza tena, vikao ni muhimu. Halmashauri kuu ya kata, simamieni vikao kwenye ngazi ya mashina, simamieni vikao kwenye ngazi ya matawi, lakini na kata yenyewe ijisimamie kuhakikisha vikao vinafanyika kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Na hata zoezi hili la usajili linalokuja watu wa kupiga kura, ni vikao ndivyo vitatuongoza. Tuna njia gani nzuri ya kutumia kuwaendea watu, tuna mipango gani ya kampeni nzuri, kwa sababu watu wanafikiri kampeni ni za uchaguzi. Hata hii sasa ni kampeni. Uandikishaji wa wapiga kura ni kampeni. Nani atakuwa na akili na uwezo wa kukamata wengi? Hiyo ni kampeni. Na ndio maana kwenye katiba inasema kamati ya siasa unapofika wakati wa uchaguzi itageuka kuwa kamati ya kampeni, si ndio? Lakini kampeni kwenye chama chetu na kwenye taifa letu si tu za uchaguzi, ziko kampeni nyingi. Sisi tukisema tunataka tuna ajenda ya kujenga mashule, hiyo ni kampeni, si ndio? Tumeona jinsi rais wetu alivyojenga mashule na sisi wote tumemuunga mkono, si ndio?
Hiyo ni kampeni na kampeni mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba vikao vyetu vinakaa kwa upana wake. Na la tatu ni mikutano. Mikutano. Wenye viti wetu, siku moja nilialikwa pale nikafanya mkutano, ulikuwa mtaa gani huo?
Magufuli huko tulipo.
Magombe, mwenyekiti wake yuko wapi? Japokuwa ule mkutano nao ulikuwa kama wa CCM sana. Au ndio ile kwamba sisi ni wengi. Mikutano tunayoitilia mkazo hapa ni mikutano ya wananchi. Wajibu wetu ni kama alivyofanya mbunge leo. Sasa amekuja kwenye halmashauri kuu, anawashibisha wajumbe wa halmashauri kuu yale makubwa yaliyofanyika kwenye kata yetu. Halmashauri kuu mkishashiba, tunakuja tunahamia kituo kinachofuata, mkutano wa hadhara, si ndio? Wananchi sasa wote bila kujali vyama, mazambarau yaje, vidole juu waje, si ndio? Watasikia mambo makubwa ambayo yamesimamiwa na serikali ya CCM. Kwa hiyo katika kuwasilisha huko ndio kila mmoja anachukua kwa nafasi yake, anaona umuhimu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tukijifungia tu, tumesema tumemaliza halmashauri kuu, ndio kila mtu anaenda nyumbani na hakuna mtu anaweza kuungwa mkono na wananchi. Kwa hiyo mikutano ya hadhara, mikutano ya wananchi ni muhimu sana kwa uhai wa chama chetu. Niwaombe ndugu zangu viongozi wa Keko tuzingatie haya. Sio tu leo mbunge akifanya mkutano ndio tu tumemaliza. Diwani najua mikutano huwa anafanya, si ndio? Ya hadhara. Diwani umefanya mingapi?